Taharuki ambapo baada ya serikali kuu kuidhinisha hatua ya kubinafsisha kiwanda cha samaki cha Liwatoni, wavuvi katika kaunti ya Mombasa wamepinga hatua hiyo, wakisema kuwa italemaza juhudi za kuboresha sekta ya uvuvi ukanda wa Pwani. Wakizungumza walipofika katika kiwanda hicho ili kupata ufafanuzi zaidi, wamesema kuwa serikali inafaa kuangazia ni vipi kiwanda hicho kitazalisha nafasi za ajira pamoja na kuongeza mapato ya samaki ili kuwezesha wavuvi. Vilevile wameeleza wasiwasi wa kupoteza nafasi za ajira, hali ambayo inadunisha sekta ya uvuvi. Aidha, wanamtaka waziri wa uchumi na bahari na madini Ali Hassan Joho kuingilia kati na kutatua suala hilo kwa haraka.
Tulitarajia ili soko litaboresha hali yetu ya uvuvi na kutuwezesha kupanua uvuvi wetu kwa manufaa ya watu wa Mombasa na watu wa pwani kwa ujumla. Lakini sasa hivi tumepata taarifa kwamba soko hili linaenda kuboreshwa, kubinafsishwa, ambayo kwetu sasa ni kama tumevunjwa makali na kurudishwa chini hadhi yetu. Hatuna shamba sisi, shamba yetu ni bahari.
Sisi tunatarajia wale walio mbele yetu, mawaziri, viongozi wote, tuwategemea wao watusaidie na hichi kiwanda kirudi mikononi kwa wavuvi wa pwani ili wapate kufaidika kiupande wa kazi, kwa sababu sasa hii vijana wengi hawana kazi. Sasa hii nikitoka hapa nikienda Tanzania nitaambiwa nirudi hapa nitafute kazi hapa, nitatafuta vipi na ikiwa kiwanda chetu chenyewe chaondolewa?
Hatukatai kende kwa mtu binafsi, lakini shida ya mtu binafsi sisi tutashindwa mbeleni kuja kuimiliki, kwa sababu tutapangiwa mambo mengi na vitu vitatoka kwa jumuiya. Ili soko madhumuni yake ilikuwa tujengewe wavuvi ili wavuvi wapate na wao kuprosper mbele, lakini leo ni kitu sad. Mombasa nzima hakuna soko la samaki, na soko tumejengewa almost 2-3 years leo liko abandoned, na ukiangalia pesa nyingi zimetumika.
Hili jambo ambalo linafanyika litapunguza ajira kubwa, kwa sababu tumetegemea ajira nyingi katika jamii yetu. Wa wavuvi watapatikana na watakuwa ndani katika kufanya kazi katika hili soko.
Kwingineko, mtazamaji.